Mkuu, nimefika kwenye hii nyumba hapa. Kwa nianze na neighborhood kwanza. Neighborhood ndio kama unavyoiona hiyo. Hiyo ndio majirani hao. Na hii ndio njia ya kuingilia hapa. Nyumba yenyewe hii hapa sasa tumefika hiyo. Unaona hiyo? Hii hapa. Hapa ni ndogo kabisa hapa. Kaka, hii ya kuchukua hii. Mazingira yako vizuri sana hapa. Unaona? Hii hapa hii. Naenda mpaka kule chini. Sasa mwenyewe ametoka picha za ndani kwa changamoto. Sema ndani imeisha tayari kila kitu. Huku bado kuweka tu aluminium kwenye sehemu hii bado aluminium. Kwa hiyo eneo lake linakuja. Kuja. Eneo lake linakuja. Hizi ndio chemba. Chemba za kisasa. Chemba ya kwanza hii hapa. Chemba ya pili hii hapa. Unakuja kwenye mpaka wake hapa. Unaona sasa, huu ndio hii ni eneo la nje hili au kunyuma nyumba hiyo. Unaona eneo kubwa sana. Huku nyuma unaweza kujenga kitu kingine. Ni standard, yani ndani imeisha tiles, gypsum, kila kitu. Ni standard, hii inatosha yani kwa family house. Inatosha kabisa. Sasa hapa ni muda wa kuchekecha tu kilichobaki. Huku nyuma kipande hiki kama kina 15 kwa 15 kama kwa 20 hivi, kipande ambacho kimebaki huko nyuma. 15 kwa 20. Tiles zote ziko tayari hapa. Unaona? Kwa kuja nalo eneo bado linaenda mpaka kwenye iko kinani wa kichemba hiki. Napanda nalo eneo mpaka huko. Good neighbor. Sasa huko kote bado niko ndani ya eneo la upande wa kulia sasa huko sasa. Unaona? Huko bado. Na hii hapa sasa. Kwa unaenda mpaka kwenye ule mti kule. Unaishia kwenye kiti hapo. Ni mazuri. Yaani mazingira mazuri sana. Haya. Sha play part mwanangu.